Ya Houston. Magoti yote ipigwe ndani ya ukumbi. Ambia Adonai ya kwamba najua ya kwamba uko na suti ya mzuri, lakini kuanzia sasa ni kutoa ule ufalme wako na kuungana na wale wazee 24 kusema ya kwamba asante Bwana. Anguka kwa magoti, ambia Yesu ya kwamba unastahili, unastahili. Bwana anasema ya kwamba ametupa muda mzuri. Muda wa sasa ni muda wa kuomba na kumwabudu. Shukuru Mungu kwa maabudu. Anguka kwa magoti, ambia Mungu ya kwamba asante Bwana, asante Yesu. Wewe Mungu haujawahi kulaumiwa na utawahi kulaumiwa. Usiponipa wewe ni Mungu, ukinipa wewe ni Mungu, ukinipiga wewe ni Mungu, ukiniangusha wewe ni Mungu, akikufa wewe ni Mungu, ukizika wewe ni Mungu, akifufuka wewe ni Mungu, unabaki Mungu ndani ya enzi zote. Mungu wa Isaka na Yakobo ndio Mungu wa Makechi, Mungu wa Elijah ndio Mungu wa Elisha. Mungu ni wewe, umebaki Mungu. Mungu wa kanisa la Agape, Mungu wa kanisa la Methodiste ini, Mungu wa Living Hope ni wewe, wa baba na wa mama. Kwa siku mbili hizi Bwana, najua umegusa maisha ya kila mmoja, utabariki watoto wao, utabariki kila kitu wanapogusa. Asante Bwana. Wengi walienda kulewa, lakini sisi tumeamua weekend ya leo tuwe pamoja na wewe. Wengi walienda kwa uzinzi, tukasema ya kwamba hatutazini na mke wa mtu, hatutazini na binti wa mtu, tutakuja ndani ya ukumbi wa hekalu lako tusifu na kukuabudu. Kila mmoja apigie Yesu makofi, kila mmoja apigie Adonai makofi. Thank you. Tukiomba mchungaji wa mahali hapa awaombee baraka za mwisho na twende majumbani. Karibu mchungaji Aochi.
Okay, then I call upon the grace of God to be upon you. Nitaomba kijana wa hapa aongee tu neno moja kwa dakika moja, kwa sababu tunafunga na nusu na tukimaliza hapa saa 2:30 tunaenda hapo chini. Kwa hiyo ongee neno fupi kwa shukrani, dakika moja mbili na mbili zinabaki, nitafunga kwa maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Yeah, anayesimama hapa ni kiongozi wa vijana wa kanisa hili hapa. Kwa hiyo kama kuna machache mlioyaona mabaya, tunaomba mtusamehe, na kama kuna yale mazuri, basi pelekeni habari huko na muambie kuwa tunawapenda huko. Na la mwisho ni kwamba baada ya hapa kuna maji kidogo kwa ajili ya wageni. Tafadhali kwa wenyeji, ingeturuhusu wageni wetu wapate chakula mapema ili waende nyumbani mapema. Kwa hiyo tu kama wewe ni mwenyeji, mwelekeze mgeni hapo mahali tulipompatia chakula jana, na wote tupate chakula. Itakuwa sikitiko kama wewe ni mgeni na unaacha chakula, maanake unaniambia na mimi nisikuje kwako. Asanteni.
Amen. So tuombe na Agape United Methodist Church, MPT Church, karibu makanisa yote hapa tunasema karibuni tena na tunawapenda sana, na vile kijana amesema ya kwamba najua we are not perfect, mwenye kuwa perfect ni only God, na tumewapungukia kwa njia fulani na kukawa tena positive side yetu na negative side. Kwa hiyo negative side yetu mtusamehe, lakini kwa ile positive ningependa ya kwamba tushirikiane na tuwasiliane ili tuwe pamoja, na watu wa Houston wanawapenda sana. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana kwa sababu ulisema wewe utazidi kuitwa Mungu hata kama mambo yapinduke namna gani, hata kama watu watakukataa. Bwana, kwa upendo wako mkuu uliacha ufalme wako mbinguni na kumtuma mwana kwa pekee Yesu Kristo aje afe kwa ajili ya dhambi zetu. Na ndiposa Bwana, taifa hili limeunganika hapa Houston kwa ajili ya kukupa sifa na utukufu. Hata kila mwimbaji aliyechangia Bwana kwa ajili ya msafara huu umbariki Bwana asilimia 30, 60 na hata 100. Hata kila kiongozi mchungaji ambaye ameshughulikia kwa maombi Bwana kwa ajili ya mkutano huu, wacha siku nyingine na mwaka ujao meni, wacha Bwana mwaka huu ipate kuwa baraka zaidi. Tunapoomba Bwana, tunaomba baraka zako zipate kumtangulia watakapotoka hapa Bwana kudrive kutoka hapa na kufika nyumbani kesho. Bwana uwe Bwana wao uongozi, kwa maana watatembea katika vyombo visivyo imara, lakini tunaamini ya kwamba Yesu Kristo wa Nazareti, damu yake itapata kufunika gari zao. Ninaamini katika Yesu Kristo watafika salama salimini. Na wale watakwenda katika usafiri wa ndege, Bwana upate kuwa nao katika anga, na ukasema ya kwamba dereva mkuu asipokuwa nanyi hamtafaulu kufika vyema. Tukabidhi mipango yetu mikononi mwako Bwana, na wote watakaosafiri na vyombo kutoka hapa kurudi Kentucky na kwenda katika njia zile wamepitia, Bwana watangulie njiani. Asante, naamini ya kwamba imekuwa baraka kubwa kwa watu wa Houston na kila mmoja aliyeshiriki katika mkutano kuanza jana na leo. Wacha atakapotoka hapa Bwana abebe habari njema ya Kristo ya kwamba lazima tumtukuze yeye ambaye sifa ni zake na utukufu ni wake. Bwana, tunakutukuza kwa kutupatia venue kama hii, na mimi mwaka mwingine tutapata venue kama hizi na zaidi ya hizi. Wacha utukufu wako kurudilia, kwa maana wewe utazidi kuitwa Mungu, Mungu, Mungu Baba wetu wa mbinguni. Tukabidhi yote mikononi mwako na watu wa vijana walioshiriki katika nyimbo, katika kupiga muziki. Bwana wabariki, upate kutumia kwa utukufu wako, ili next event wahudumu zaidi kulingana na uwezo wako. Tunakushukuru, tunakutukuza Bwana, uzidi kubaki Mungu wetu na hadi siku utakaporudi mara ya pili. Wacha tubebe habari njema ya Kristo katika maisha yetu, tukihifadhi wema wako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu tunaomba na kuamini, amen.